The moment you discover your purpose in life, muda tunapogundua mimi Mungu ameniita niwe nani, ndio muda vita hasa inaanza. Muda tutakapogundua natakiwa niwe kule, natakiwa nifanye biashara, natakiwa nifike pale, ndio vita inaanza. So vita haianzi ukiwa umerelax, no. Vita inaanza ukiwa unapambania jambo fulani, kwa sababu hatima ni mpango kamili wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Basi mara zote mwanadamu anapogundua hiyo hatima, ajiandae kupigana vita ambayo itakuwa ni zaidi ya uwezo wake kibinadamu, kwa sababu hatima ni picha halisi ya mtu Mungu aliyokusudia awe, yaani uhalisia wa mtu Mungu amekuta wewe nani. So utakapoanza tu kupigania kuwa huyo, ndio muda ambao vita inakuja. Ndio utashangaa sasa ulikuwa uko tu sawa, baada tu ya mtoto wako kwenda chuo kikuu ndio vita inaanza kuja. Maskini huu hapa. Kwa nini? Huyo dogo kuna sehemu Mungu anataka afike. Kwa shetani ashajua huku atakapofika huku huyu dogo atakomboa hii familia. So acha nianze kupiga uchumi. Unapiga uchumi ni balaa. Wengine wote umewasomesha vizuri, hamna shida, ila yule tu ulipoanza kumsomesha vita inakuja. Kuna wengine mko hapa, ndugu zenu waliposomeshwa wala uchumi ulikuwa tu safi. Wewe umeingia chuo tu ukame huu hapo kwa wazazi. Kwa nini? Shetani anajua huyu jamaa akifanikiwa ndio mwenye hatima, ndio atakuja kukomboa familia. So tunaanza kumpiga mapema huku. Kwenye Mithali pale nasemaje? Mithali 16. Zawadi ya mtu humpatia nafasi na humleta mbele ya watu wakuu. Zawadi ni kile Mungu alichokupa kuwa duniani. Umeelewa? Zawadi ni nini? Kile Mungu alichokupa kuwa duniani. Kwa mfano mimi Mungu amenipa kuwa nani? Nabii. Kwa zawadi yangu mimi ni kuwa nani? Nabii. Yaani ile karama ya kinabii ndio mimi kinachofanya ni maisha yangu yana thamani duniani. Mchezaji zawadi yake ni ule uwezo wa kuchezea mpira. Mwimbaji zawadi yake ni uwezo wa kuimba. Si ndio? Si ndio? So kama zawadi ya mtu kutengenezea nafasi, maana yake ni kwamba kwenye zawadi hapo ndio original yako ilipo. So kama Mungu amekuita kuwa mwimbaji afu wewe huimbi, bado hujaanza kuishi. Kama Mungu amekuita kuwa mhubiri na bado hujaanza kuhubiri, bado hujaanza kuishi kiungu. Yaani wewe unaishi kiduniani, kiungu bado hujaanza. Amen? Kiungu bado hujaanza. Mtu anahesabiwa anaanza kuishi pale ambapo anagundua kusudi lake la uwepo wake wapi? Duniani. So unapogundua kusudi la uwepo wako duniani, ndio maisha yanaanza kuhesabiwa unaishi. So kama una miaka 40 na haujajua kusudi lako, maana yake ni kwamba hiyo miaka 40 ni ya kwako kiduniani, lakini mbele za Mungu hujaanza kuishi. Utakuta kuna mtu ana miaka 60 lakini mbele za Mungu ana miaka 5. Sio kama unanielewa? Sio kama unaelewa? Mtu anahesabiwa miaka ya kuishi pale ambapo ameshajua nini maana ya uwepo wake wapi? Duniani. Kuto kujua maana ya uwepo wako duniani, tafsiri yake ni kwamba wewe bado hujaanza kuishi. So wangapi hawajaanza kuishi?
Wengi.
Unakuta hata mpaka leo bado hujaanza kuishi. Pamoja na kwamba duniani tunakuwa na miaka 30 na 20 na, lakini mbele za Mungu bado hujaanza kuishi. Kwa sababu uhalisia wa maisha ya mtu ni pale anapogundua amekuja duniani kufanya nini. Haiwezekani tumezaliwa upo upo tu mpaka leo. Wewe ni nani? Hujijui. Miaka 20 hujajua wewe umekuja kufanya nini. Tatizo. Tatizo. Maisha yetu yatahesabika thamani pale tu utakapojua kwamba mimi nimeletwa duniani kuwa hivi. Tofauti na hapo utapambana, utapambana. Ndio maana unajaribu biashara hii inashindikana, biashara hii inashindikana. Kwa nini zinashindikana? Kuna wengine wanafanikiwa. Wao ndio maeneo yao. Wewe sio eneo lako. Katika hali ya kawaida mwanadamu mwenye akili timamu, ukifanya jambo la kwanza likishindikana, ukijaribu tena likishindikana, kama sauti ya Mungu kuna ndani inakwambia acha acha, lakini unalazimisha tu. Umefungua biashara ya kwanza imekufa, unarudia nyingine inakufa. Hukaenda kuuliza, hivi nimeitwa kweli kufanya biashara? Ujiulize hilo swali. Badala yake wewe unajikuta unafanya tu, unafanya tu. Muda unakwenda, unapoteza resources, na mwisho wa siku miaka yako ya kuishi duniani inaisha. Unaulizwa, ehe, nilikupeleka duniani ukafanye moja mbili, ulifanya? Sijafanya. So hukuishi. Maisha tuliyokupa umeyatumia vibaya. So maisha ya mwanadamu kiungu hayahesabiki kwa umri wa kawaida. Maisha ya mwanadamu kiungu yanahesabika pale ambapo analigundua kusudi la uwepo wake wapi? Nina miaka 40 sawa, lakini mbele za Mungu naweza nikawa na miaka 3. Kwa nini? Nina miaka 3 toka nimegundua kusudi la uwepo wangu. Yesu ameishi miaka 33 na nusu duniani, si ndio? Lakini miaka inayohesabika ya utumishi ni ngapi? 3.5. Ujiulize kwa nini? Imagine ana miaka 33 mpaka anaondoka, lakini miaka yake ya utumishi 3.5 peke yake.
So hii kuambie kuna kuhesabu umri kibinadamu na kuna kuhesabu umri kiungu. Umri kibinadamu unahesabika pale unapozaliwa, mwaka 0, alafu mwaka wa kwanza, alafu 10, alafu 40, alafu 60 unastaafu. Hiyo ni kibinadamu, si ndio? Kiungu miaka yetu inahesabika pale ambapo tunagundua makusudi yetu na kuanza kuyaishi. So Yeremia anaambiwaje? Toka ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa na nimekuweka uwe nani? Nabii wa mataifa. So anapoanza kazi yake ya unabii pale ndio miaka yake ya kuishi duniani inaanza kuhesabika. Tofauti na hapo maisha yake hayana maana yoyote. Hebu imagine mimi Dennis, nabii wa taifa la Tanzania, ningekuwa mfanyabiashara sasa hivi nauza dagaa Mwanza, ningepoteza roho za watu wangapi? Yaani waza tu katika hali ya kawaida, Mungu ameshakuita wewe nabii, alafu wewe sasa uko busy unakimbizana na biashara Mwanza ya dagaa, inakushinda unahangaika tena, inakushinda unahangaika, unapoteza kusudi. Lakini kugundua kusudi mapema ni kuwahi maisha yako na unaenjoy zaidi.